Albayan Dua Center inakuweka pamoja na yule kijana aliyezaliwa na kukua kwa maajabu makubwa, Sheikh Sharif Said John Edward. Akiwa mtoto mdogo miaka 3 tu, alianza kuzitangaza sifa za Mungu na kuombea watu dua zilizojibiwa kwa haraka. Ajabu na karama zake zimetawala katika mataifa ya Afrika, Asia na dunia. Baada ya kurejea Tanzania na kuongea na maelfu ya Watanzania katika ukumbi wa PTA jijini Dar es Salaam, sasa ameanza rasmi kuhudumia kwa dua mujarab. Je, una matatizo ya majini, uchawi, ajira, biashara na maradhi sugu yaliyokutesa kwa muda mrefu? Njoo tumwombe Mwenyezi Mungu. Sharif anapatikana Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba namba 14. Kumbuka, kila siku za Jumapili kutafanyika dua kubwa ya kuangamiza majini, uchawi, husda na maradhi mbalimbali, na Alhamisi ni dua maalum kwa ajili ya riziki. Njoo tumlilie Mwenyezi Mungu na njoo tumwombe kwa pamoja. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0653 73 23 03.
Lakini si uliniahidi wewe leo?
Nimeshakwambia niko busy. Nina mambo mengine ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Hivyo nimeakhirisha.
Sasa mume wangu tumezungumza vizuri, tunaenda wote. Kwa nini leo unanifanyia hivi, unanigailishia hapa kwa yani?
Hivi huelewi eh? Nimeshakwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Niko busy, nahitaji kuelekea na majukumu yangu mengine.
Kwa mimi sina umuhimu. Hivi kwa nini wewe unataka mimi kila siku niwe mtu wa kulia? Lini nitakuwa na furaha ndoa yangu? Lini nitafurahia hii ndoa mimi? Eh? Yaani kila siku mimi nalia tu, kila siku sina hata amani na hii ndoa. Niko kila siku ni mtu wa kunyenyekea. Kwa nini lakini? Ndio wewe ni mume wangu, lakini unapofikia siko sahihi huko.
Unatakaje?
Nataka niende na wewe.
Sitaki. Nenda na mama.
Mimi sitaki mama, nataka kwenda na wewe.
Na mimi nimesema sitaki, niko busy.
Basi kama mimi si wa muhimu niache basi. Niache nijue tu siku, nipe uhuru wangu tu, nijue tu sina ndoa basi. Labda niseme hivyo. Kwa nini lakini wewe mwanaume?
Unahitaji uhuru wako. Nahitaji nikuache. Uwe free, si ndio? Ondoka.
Mume wangu mimi sikukusudia hicho.
Ondoka ukitaka uhuru wako, ondoka, nenda. Umezuiwa.
Mume wangu mimi sijaruhusiwa kudai talaka, unalazimisha lakini. Mimi sio kusudio langu kuomba talaka mume wangu. Kwa nini lakini jamani? Talaka mimi.
Za nyumbani mnashukuru Mungu. Pole kwa kusweti.
Aisee, pole na safari hawa.
Huku jua linawaka,
Joto ndo hali ya Dar es Salaam hii mwanangu.
alafu huku joto.
Pole mwanangu.
Ah, joto hatari sana.
Joto jua utazoea.
Utazoea mrembo wangu eh?
Ah.
Alright, karibu sana Dar es Salaam. Niambie unataka nini?
Na mimi nataka juisi.
Nataka juice. Mhudumu! Mhudumu! Te juisi.
Asante.
Asante. Mimi sitakunywa. Da, turainishe koo maana joto nilainishe koo. Hawa vipi? Mbona hunywi juisi?
Ba mdogo, nikuombe jambo.
Ndiyo, nakusikiliza mwanangu.
Naweza kujumuika na yule mama apate japo juisi?
Ha? We Hawa, wewe ndo mama huruma eh?
Subiri kwanza. Hawa mwanangu, fanya unachojisikia.
Mume wangu. Hii ni family la.
Salama. Hawa mwanangu, unapenda watoto? Hata vitabu vya dini vinasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Karibu sana.
Asante.
Unahitaji nini?
Naomba juisi.
Naomba juisi. Mhudumu! Mhudumu!
Sasa mimi nashukuru nimepata wito, nimekuja. Najua sababu ya kunileta hapa utakuwa unajua. Nimekuwa Mwenyezi Mungu kakujalia, umeweza kufunga ndoa. Mbona hivyo tena?
Shoga yangu, wewe acha tu, maana hapa hey, yani shuti joto. Natamani kuingia ndani ya ndoa lakini naogopa, maana nasikia kuna visa.
Hamna, usijali.
Usijali mami, visa vya kawaida.
Ya kawaida tu. Wewe nani alikwambia kuna vitu?
Sinaona katika ndoa za watu, familia za watu. We Leila wewe. Yaani naogopa kweli, yani hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia? Maana umeshakubali kila kitu, barua kila kitu tayari. Bado ndoa, alafu ndo unasema saizi unaogopa. Sasa unatuambia nini? Yaani kwamba hautaolewa au?
Hamna, nitaolewa.
Kweli kabisa, hata mimi pia nilikuwa kama wewe hivyo hivyo, nilikuwa nina wasiwasi kila nikijali mpaka ninalia nikifikiria yale yanakuta marafiki zangu nini, ndugu zangu, umeona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nikashauriwa na mamangu akaniweka chini akanishauri ndoa uvumilivu, yaani utakuwa uvumilie nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimempata mume wangu alhamdulillah, tunaenda sawa alhamdulillah. Kikubwa tu kuvumilia, kuomba Mwenyezi Mungu, kufanya ibada kwa wingi. Fanya hivyo shoga yangu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, usiwe na wasiwasi shoga yangu.
So mnanigaia moyo shoga zangu, afu naenda naingia
Hamna, sisi mbona tupo.
Hamna mami, kweli.
ndani ya ndoa.
Tunavumilia.
Sisi tunavumilia mami.
Tunaenda, sikia nikwambie. Ndoa kweli ngumu. Ndoa ina ugumu wake pia ina wepesi wake. Pia tamu na ni chungu. Sawa. Lakini mimi nahisi ndoa kuitaka iwe tamu ni wewe mwenyewe.
Lakini mimi sasa sijui wewe ambao ushaanza kuona ndoa chungu wakati hujaingia, hujui utamu wake. Ndoa tamu. Ndoa tamu tena sana. Lakini pale utakapomshirikisha Mwenyezi Mungu itakuwa tamu. Lakini ukiishi unapotaka wewe itakuwa chungu. Maana wanamume unaweza kaa hapa kwenye uchumba halivyo na utakavyoingia naye ndani akawa tofauti. Ndio hivyo wanakuwaga hivyo. Akabadilika kabisa, anaweza akazidisha mapenzi au anaweza akapunguza mapenzi. Lakini mimi najua katika mafunzo yetu tunaambiwa wanaume kama watoto. Tunatakiwa sisi tuwalee. So ukimlea vizuri, ukimshirikisha na Mungu, hawezi kupinda. Mimi na imani atakaa sawa. Alafu mume mtamu kama utamu gani?
Wewe nao na maneno.
Ala, tambua kauli yangu kwako ni amri na inahitaji utekelezaji tu.
Mimi ni mke wako. Tafadhali mume wangu, usipe nafasi mawazo ya nje yakatawala moyo wako. Nipe nafasi mimi mkeo, tawale moyo wako niweze kuutuliza ubaki kuwa mpya.
Nimekwambia nimeudhika huko nilikotoka. Nahitaji muda wa kuwa peke yangu na sihitaji usumbufu. Alafu usizidishe hasira zangu.
Nata. Nata. Mbona upo hapa? Alafu nimekimbia sana unajua.
Sawa vi, kazi ulionipa nimeshaikamilisha. Kuhusu wazazi wako,
Nata. Ni kweli? Naomba unieleze ni wapi walipo wazazi wangu.
kuhusu mama yako sijui aliko, lakini kuhusu baba yako ni miaka 3 sasa imepita tokea alale mwanandani.
Ina maana hapa ndo kalala baba yangu. Nata, hili ndo kaburi la baba yangu.
Lavi, nasafiri, acha niende, ila shika hii bahasha. Ndani ya hii bahasha kuna picha ya ndugu zako ambao walizaliwa mji huu. Bila shaka ukiwapata hata mama pia utampata.
Baba, ungeniacha hata kidogo basi. Mimi sijawahi kuita baba miaka yangu yote mimi baba. Oh, kwa nini umeniacha mwenyewe?
Leila. Leila. Leila.
Habe mume wangu. Habe mume wangu.
Hivi wewe ni mpumbavu wa aina gani? Njena ni umo na niwekea ukoko na aliyekuwa riziki natafuta mimi.
Mume wangu, wewe si ndio ulihitaji nikuandalie hii?
Ila mke wangu, mimi leo nahitaji mahaba. Wewe ni mpuuzi eh? Na familia yako wote ni wapuuzi, hawajakufundisha vyema.
Mume wangu, basi nisamehe, huenda sikukuelewa. Sitarudia tena.
Na mimi nitakuwa umechoka sana.
Kawaida.
Amida, naamini kwamba utakuwa mariwaza sana kwa dada yako. Ila mara nyingi dada yako amekuwa akiisha na furaha. Haimaanishi kwamba furaha aliyokuwa nayo kila mtu anaipenda. Hapana. Ila kwa kuwa wewe umefika, basi naamini kwamba ataishi na furaha. Ila samani usimwambie. Sawa. Amida.
Jamal. Jamali. Jamali. Jamali.
Ha, Damida.
Naona unakulala tu mdogo wangu.
Dada na swali.
Mbona hujaniswali?
Ah, mimi nimetoka huko sasa hivi. Karibu.
Dada, una furaha kati moyo wako umejaa vidonda.
Acha hayo na wewe. Kwanza unakuja upige hata simu. Pole na safari kwanza. Subiri kwanza nikuandalie chakula ule, alafu unipe habari za huko. Sawa?
Sawa.
Ah, dada, na mimi ngoja nikuwekee begi lako ndani maana sina wakati. Karibu.
Asante.
Usawajifu wa sura yako unamaanisha majonzi yaloteka moyo wako. Tujuze nasi tushirikiane nawe katika majonzi hayo.
Yani ni miaka 15 sasa imepita, sijaiona hata sura ya baba yangu. Leo naonyeshwa kaburi lake, ina maana sitamwona tena.
Ravi, haipaswi wewe kuwa na huzuni kiasi hicho. Ravi, jikaze, vumilia, haya ni maisha tu. Naamini fedha ndio itakao kupatia faraja. Acha tupambane na hili lililopo mbele yetu.
Ospo, sina uhakika na uyasemayo, Ila sina budi kukubaliana na matokeo. Lakini yule mimi ni mama yangu na yule ni baba yangu mimi. Ile ni familia yangu mimi Mospo.
Lavi, Lavi, unapozungumza mambo unanikumbusha mbali sana Lavi. Unapokuwa unalia hivyo Lavi, unanikumbusha mama yangu Lavi. Haipaswi kulia hivyo Lavi. Kuna moyo wa uvumilivu. Hapa nilipo Lavi, mimi mwenyewe sina wazazi. Usinitoneshe vidonda vilivyopo ndani ya moyo wangu. Yaache yapite, acha tupambane na hili ambalo liko mbele yetu.
Lavi, si tunatoka. Kuna jambo. Kuwa makini na dogo humu ndani.
Bila shaka sasa ni wakati wa kwanza kusikia wazo la kila mmoja mmoja. Dr. Johnson, karibu.
Asanteni sana. Mi nimeelewa vyema kuhusu umoja huu, lakini na swali na nina mashaka na kitu kimoja. Vipi kuhusu lebo, kuhusiana na dawa? Kila mtu anaweza kwake, sielewi tunafanyaje? Halo, nipo kwenye kikao, mara moja ndakushtua. Samahani jamani.
Dr. Shrey, karibu.
Asante. Kimsingi mimi naona huu muungano wetu hauna maana. Zaidi una lengo la kutupotezea malengo, na huenda mwanzilishi atakuwa na malengo yake binafsi. Yeah, nafikiri hivyo.
Nadhani tumemsikiliza mwenzetu. Tunahitaji mawazo ya mtu mwingine pia.
Kwa mimi bila shaka nimeafiki, na kwa kuwa nimesoma katiba vizuri na kuielewa, sio ni shaka kwa upande wangu. Kwa ninachosubiri sasa hivi ni majukumu yangu ya kazi ili niweze kuifanya kazi yangu.
Tumekusikia pia. Karibu.
Labda tuniseme kitu kimoja kwamba mimi sina wasiwasi wowote. Nadhani hiki ni kikao cha 9 sasa toka tuanze vikao vyetu, na siku zote nimekuwa mtu ambaye sina mashaka kabisa na hili swala. Nadhani labda tatizo lipo kwa kuwa kila mtu hajatambua majukumu yake, ila pindi ambapo kila mtu akajua jukumu lake, nadhani tutafanya kazi vizuri. Mimi muda wowote mkiniambia nijiandae, niko tayari.
Karibu. Sawa sawa. Dada karibu.
Mimi binafsi nashukuru kwa kikao hichi na ninaafikiana na nyie. Nashukuru kwa yote mlioongea hapa, ila ninachokiomba tuweze kudumisha umoja huu na tuweze kufika mbali zaidi, hata Afrika tuzidi kutambulika kimataifa. Asante.
Tunashukuru pia kwa mchango wako na mawazo yako mazuri. Dokta, hatujakusahau. Karibu.
Sasa kwanza mimi niseme nashukuru kwa sababu ni jambo ambalo nimekuwa nikifikia muda mrefu, lakini sikuwahi kufanikiwa kwa sababu hakuna watu ambao nishai kukaa nao na tukaweza kuzungumzia kitu kama hiki. Kiukweli ni jambo ambalo ni la msingi sana. Mimi nimefurahi na imani ndoto yangu sasa inaenda kukamilika. Mimi niseme tu nashukuru kwa sababu niko tayari kwa lolote.
Tunashukuru sana. Pia napenda kukumbusha kwamba tunapotoa mawazo yetu tukumbuke katiba inasemaje. Hivyo tusioji sana ambacho kimeshajibiwa na katiba tayari. Dr. Hudhud, ni wakati wako sasa, karibu.
Asanteni, nashukuru sana pia kwa mawazo yenu, na napata changamoto nyingi sana kulingana na kile ambacho mnakizungumza. Labda tu nikumbusheni kitu kimoja. Mwanzoni kabisa wakati tunaliasisi hili jambo, tulikuwa na mkataba na tulikuwa na katiba ambayo tumeiandika sisi wenyewe. Ina kila kitu ambacho tunakizungumza hapa, majibu yake yote kilikishajibiwa. Nikumbushe tu madhumuni makubwa ya umoja huu, kwanza ni kukusanya zile hebo zetu kliniki zote kuwa kitu kimoja, Tupate hospitali moja kubwa ambayo hospitali hiyo italenga kushughulikia matatizo na maradhi ya watu ambayo ni ngumu kushughulikiwa kwa kipindi hiki. Tunafahamu Tanzania yetu ina hospitali nyingi za serikali, lakini pia na herbal clinic nyingi, lakini wataalamu wa tiba za asili kila mmoja anafanya kivyake. Tukiungana tukawa kitu kimoja, tutaweza kuhudumia matatizo ambayo hayahudumiwi katika jamii. Leo kuna watu wanateseka na maradhi ya sukari, kuna watu wanateseka na maradhi ya stroke ambao wanahitaji huduma zao ziende chini ya uangalizi wa madaktari. Lakini kwa sababu ya kuwa na hebo ndogo ndogo, wagonjwa wale hawapati huduma stahiki, maana hakuna sehemu za kuwahifadhi. Ila ili tufanikishe jambo hili kubwa, sisi sote tukiwa tumeungana sehemu moja, maana yake ni kwamba tutakuwa na hospitali kubwa, tutakuwa na sehemu za massage, lakini pia tutakuwa na sehemu za huduma watu wenye kulazwa, tutakuwa na laboratory zote ambazo hata vipimo vya damu itafika wakati sisi madaktari wa tiba za asili badala ya kutumia tu scientific machines ambazo tunazitumia, pia tutatumia hata vipimo vya damu. Sasa tutakuwa karibu na maabara na wahudumu au madaktari ambao wapo katika hizo maabara. Lakini katika kulikamilisha hili swala liende kuwa liko vizuri, ni kwamba tutakuwa karibu na viongozi wa serikali. Bila shaka katika kikao kinachokuja tutakuwa na moja katika viongozi kutoka katika Wizara ya Afya, lakini tutakuwa na mwakilishi kutoka katika Jeshi la Polisi ambaye atakuwa sambamba na sisi. Kuhusu lebo amezungumza pale dokta, lebo sijui jina la dawa lote haitomuhusisha yoyote katika sisi, itahusisha umoja. Jina litafikiwa na sisi tunapofikia katika hatua ya zile dawa. Jina la dawa litafikiwa na sisi, maana jina la dawa linatokana na dawa yenyewe. Lakini pili, address itakuwa ni ofisi ya umoja. Kila kitu kitakwenda kwa nembo ya umoja, ili mradi tu kila mmoja ana nafasi yake hapa, atafanya kazi kulingana na professional yake. Kwa sababu wakati na kwa addressing ninyi tuwe pamoja, nilijua sijawakusanya watu wenye fani moja sehemu moja, nimewakusanya watu wenye fani tofauti sehemu moja. Kwa kila mmoja atafanya kwa fani yake aliyokuwa nayo. Bila shaka ni hayo.
Nadhani tumesikia maelezo. Tunashukuru sana kwa maelezo yako Dokta. Kama kuna mtu mwenye swali, naomba anyoshe kidole, na ambaye amekubaliana na maelezo ya Dr. Hudhud anyoshe mkono mzima.
Mwanangu yule jamaa mwanangu, yule jamaa ana sifa ya kishenzi mwanangu. Yaani ka ule mgodi wake mwanangu. Yaani ka ule mwanangu, yani uko vizuri kishenzi mshikaji wangu.
Mwamba vipi? Bila shaka umenona. Naona umekula vitu vyako.
Hatari.
Ah, babu. Hamna, mbona kawaida tu. Kawaida.
Hatari babu. Umeng'aa mwanangu.
Ah, mnanienjoy vitu vya kawaida tu hivi.
Lavi, tupigishe msosi mshikaji wangu sababu si dila isomeki mwanangu. Tuko ovyo kishenzi rafiki yangu.
Acheni mambo yenu bwana. Mimi mwenyewe niko vibaya, sielewi wala nini, siko poa. Kitu hapa sina kitu chochote.
Acha zako bwana wewe. Wewe tumetoka patupu shimoni. Ila nasikia ulifika kule na wale jamaa wa Moro mwanangu.
Hamna. Wale jamaa nilifika nao lakini sio mpaka chini. Mimi nilishia kati nikarudi.
Ah?
Sikuweza kufika mpaka chini.
Bwana, kwa nini sasa?
Amini. Inavyosemekana kule chini kuna mambo ya kishetwani.
Ah?
Yaani kule ukiwa hivi mweupe mweupe kama mimi sijui hivi huna hata chale hata moja, huwezi ukafika kule chini.
Wewe ulikuwa ulijui hilo? Sisi tunalijua muda mrefu. Kule chini huwezi ukaenda hivi hivi na ukatoka hivi hivi. Lazima uwe na chochote kitu. Kuna mtu ambaye sisi tumemgundua anaweza akatufanyia kazi yetu vizuri na ikawa nzuri na tukaingia shimoni na tukatoka na mzigo vile vile. Ulikuwa hujui? Cha msingi tu na laki hii
Moja.
Basi safi.
Eh?
100,000 tu.
Eh.
Hey, unajua sikizeni mimi kitu kimoja. Mimi nina njaa kishenzi ya hela.
Naelewa.
Yaani nina shida na hela kuliko vile nyinyi ambavyo mnavyonifikiria.
Sawa sawa.
100,000 sio pesa.
Hivyo hivyo.
Tujichangeni tuingieni mzigoni.
Au vipi?
Mzigoni.
Au vipi?
Basi sawa, tuungane.
Sielewi uje. Mimi wa kwanza.
Tuungane. Wewe wa kwanza. Usije kwa kwanza baba kupata madini baba mahela.
Wewe bwana wasiwasi.
Basi poa, mimi wa pili.
Asante.
Oya, oya, napanda, napanda.
المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
Hivi Jamali, dada anateseka humu ndani unashinda wewe hata kujiongeza kuja nyumbani?
Alafu dada, mateso gani ambayo anapata dada? Mbona sisi tunaishi vizuri na tunamshukuru Allah.
Wewe unajua sijui eh? Najua kila kitu kama dada yangu anateseka humu ndani. Sina hata kidogo amefika. Yeye ndio shahidi yangu.
Ushahidi wa nini?
Wewe si unamwambia dada yangu anateseka humu ndani?
Ah, mida mimi wa kuzungumza hayo maneno? Mimi?
Ina maana ulikuwa unanitania sio?
Ikiwezekana labda tunazungumza katika
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Safi, hapo umependeza, umenenepa.
Vipi Hamida, mbona umekuja sura hivi?
Siwezi kuendelea kuvumilia nikiwa dadangu ateseka humu ndani.
Ukiwa na hasira huwezi kutatua jambo. Cha msingi muombe Mungu akupe hekima na busara. Nami niko pamoja na wewe. Kaka, tutamweka tu sawa, usijali.
Vijana, nawasikitikia sana. Hiko mnachokifanya mnakurupuka. Si pa kwenda hivi hivi kule mapangoni. Kuna jini hatari sana, linaweza likawagharimu hata maisha yenu vijana. La msingi kinachotakiwa hapa, tutoe kafara, na kafara yenyewe ni ya damu, na damu si ya kawaida, si ya kawaida. Anatakiwa apatikane albino mwenye chini ya umri wa miaka 18 kabla ya Jumamosi.
Fate. Subiri. Wenzetu.
Hivyo basi, inshallah tunapaswa kuwa na hekima katika kila jambo. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuongoza umma wake akiwa na hekima ndani yake. Hata sisi mabinti wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, yatupasa tustiri miili yetu. Tukistiri miili yetu tukumbuke ndani yake tunatakiwa kuwa na nini? Na hekima. Maneno yangu ndio hayo tu ndugu zangu.
Ni kweli kabisa, bila hekima kila kitu kimeharibika.
Haswa nimefurahishwa na maneno yenu, na ndio maana hata dada yangu Leila hapa ana hekima na busara, naamini zina mafanikio mbele yake insha Allah.
Hekima zake na busara zake ndio zinamfanya apungue. Uko hivi eti dada. Na sijui kwa nini najilazimisha kuishi na mwanaume asiyokujali.
Hamida, funga mdomo wako. Kumbuka mimi ni dada yako, chunga kauli zako. Kumbuka mimi siishi vile ambavyo mimi nataka, ila naishi vile ambavyo Allah anataka. Na mume wangu ndio zawadi yangu, na hayo pamoja na yote ambaye anafanya, na ndio sababu ya mimi kutimiza nusu ya dini kwenye ndoa yangu.
Mashallah, nimefurahishwa na hekima na busara zako, nami nipo pamoja na wewe katika dua na sala. Allah atamuongoza inshallah.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amina ya rabbil alamin.
Amina.
Ni wangapi katika binadamu waliojitahidi katika hali ya kutafuta mali na mafanikio hata kuzitumia njia za haramu, lakini leo hatunao tena, wamekwisha tangulia mbele za haki. Hakika moyo wangu umefanikiwa kujitambua ya kwamba mimi ni binadamu, na ndio maana nikaamua kumwachia binadamu mwenzangu huru, ili nami nipate kutendewa wema na Mungu kama wema ninaohitaji. Ikiwa na ninyi ni binadamu wenzangu na mmejitambua ya kwamba ninyi ni binadamu, basi tambueni ya kwamba mnapaswa kutenda wema, ili wema huo ambao ninyi mtakautenda Mungu pia aweze kuwatendeni wema. Nilikuja katika mji kwa ajili ya kutafuta familia yangu, yani baba yangu na mama yangu. Badala yake alipoteza maisha baba yangu pasina hata kumuona sura yake kwa zaidi ya miaka 15. Na baadaye nikakusudia kutenda unyama nisijue ninayemtendea unyama ni ndugu yangu wa damu aliyezaliwa kutoka katika tumbo la mama yangu.
Ni barua fupi sana, lakini mwandishi amekusanya ujumbe mzito sana katika mistari michache.
Moyo wangu unanisuta kwa ukatili niliokusudia. Asante Lavi kwa kunifanya nijitambue kuwa mimi mwanadamu.
Rian, nimewamisi sana wasanii wenzangu. Nimewakumbuka sana wasanii wa Nyota. Na nimekumbuka hekima za mwalimu wangu. Acha nirudi nikaungane na wasanii wenzangu. Na naona zinaweza zikanipa njia nzuri hata ya kurudi kanisani kumpigia Mungu wangu goti na nikatubu ya madhambi haya niliyoyafanya.
Tuko pamoja kaka. Wacha na mimi nikadondoshe chozi katika sigida yangu kwa ajili ya Mola wangu. Tutakutana Nyota.
Jamali, hapa unavyotuona ndio tulikuwa tunakuja kwenu. Kwa hiyo kama tumekutana hapa hapa hamna shida, na tuna mazungumzo nataka tuzungumze naye.
Sasa
Sawa. Jamali, najua wewe ndo rafiki yake sana ndugu yangu. Kwa hiyo hapa hivi siku ya tatu hajaonekana leo nyumbani. Maana hiyo hapa ndo tulikuwa katika harakati za kumtafuta tafuta, tulikuwa tunakuja kwenu tunaenda kwingine. Kwa kama tumekutana hapa unaweza kutupa taarifa sawa. Umemuona labda sehemu yote?
poleni sana. Mimi kiukweli mara mwisho niachana naye Jumatatu. Baada ya kutoka pale shule, tulifika pale njia pande, kabidi mimi nielekee nyumbani naye akasema naelekea nyumbani.
Ila lakini ulionana naye?
Ya niona naye.
Hakukwambia ameelekea wapi?
Hakunielekeza.
Basi sawa. Ngoja sisi tuweze kuendelea kumtafuta kwa maana tulikuwa tunakuja kwenu hivi, kwa sababu tushakutana hapa, ngoja sisi tuende tukaendelea kumtafuta. Ila asante.
Basi kila la heri.
Upo huru sasa, rudi nyumbani. Sihitaji kufanya ubaya wowote juu yako. Kumbuka wema wangu, sahau mabaya yangu yote nilokutendea. Enda nyumbani,
Nashukuru sana kwa msaada wako, ila ningeomba nikufahamu please.
haina haja ya kunifahamu. Rizika na wema ambao nimekutendea, haina haja ya kunifahamu.
No, haika ni vijana wachache wenye moyo kama wako. Please, naomba nikufahamu hata jina lako tu, kwa sababu hiyo ndio itakuwa furaha yangu kwako. I'm sorry.
Nenda nyumbani kamwambie mama, mwambie mama mimi ni mwanae Lavi. Aliniacha kijijini miaka 15 kwa Bibi Sauda. Miaka 15 ameniacha kijijini kwa Bibi Sauda. Mimi kaka yako, mimi kaka yako Lavi.
My brother. My brother. My brother.
Samahani sana kwa yote nilokutendea.
Mama alituhadisia kuhusu wewe na alizungumza mengi sana, huku macho yake yakitiririkwa na machozi. Aliweza kuzungumza kwa hisia kubwa sana. Mablaza, sikujua kama hii ni sababu ya kuweza kuona kaka yangu. Na kuomba twende tukarudishe furaha ya mama, na hizi mama atafurahi kutuona sote wawili. Sorry. Mablaza, twende tukamuone mama, twende.
Sawa, tunaweza kwenda.
Karibu.
Jazakallahu khair. Lakini pia namshukuru Allah kwa kuwa mmejitahidi kukaririsha dua. Nikianza na Bi Leila, alhamdulillah, uko vizuri. Bi Hawa, tangu kulikotoka kulikuwa vizuri, unajitahidi. Bi Zuhra, uko vizuri, unajitahidi. Ila nikija kwa Bi Hamida, da, bado jitahidi kukaririsha dua ndugu yangu. Tunatakiwa tumche sana Allah, lakini pia dua uzijue. Wewe uko nyuma kuliko hata wenzio. Kwa hiyo usikate tamaa, soma, kariri, utaweza. Nadhani umenielewa.
Naomba kuuliza swali.
Bila shaka uliza.
Dua ya kuingilia chooni unaisoma pale ambapo unakuwa umeingia au unaisoma ukiwa pale mlangoni? Na unapoingia unakuwa unatanguliza mguu gani? Wa kulia ama wa kushoto?
Mashallah, swali zuri sana. Ukiwa unaingia chooni, unasimama mlangoni, unasoma dua, unatanguliza mguu wa kushoto ndio unaingia chooni. Na hata muda wa kutoka pia unatoka ukiwa unatanguliza mguu wa kulia huku unasoma hiyo dua. Nadhani umenielewa. Kama kuna swali lingine? Hamna, hamna.
Lakini Hamida bado uko nyuma sana katika kujistiri. Sielewi kwa nini.
Kwani hapa ni pauchi?
Hamida, kajifunge mtandio, kwani uchi wa mwanamke ni maumbile yake yote, bali ni uso.
Na viganja viwili vya mikono pia.
Ni kweli Hamida, badilika ndugu yangu.
Nitabadilika endapo shemeji atabadilisha matendo yake. Na mimi nitavaa ushungi.
Ahadi ni yenye kuulizwa na ipo siku itatimia.
Mume wangu. Lakini si uliniahidi wewe leo?
Nimeshakwambia niko busy. Nina mambo mengine ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Hivyo nimeakhirisha.
Sasa mume wangu tumezungumza vizuri, tunaenda wote. Kwa nini leo unanifanyia hivi, unanigailishia hapa kwa yani
Hivi huelewi eh? Nimeshakwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Niko busy, nahitaji kuelekea na majukumu yangu mengine.
kwa mimi sina umuhimu. Hivi kwa nini wewe unataka mimi kila siku niwe mtu wa kulia? Lini nitakuwa na furaha ndoa yangu? Lini nitafurahia hii ndoa mimi? Eh? Yaani kila siku mimi nalia tu, kila siku sina hata amani na hii ndoa. Niko kila siku ni mtu wa kunyenyekea. Kwa nini lakini? Ndio wewe ni mume wangu, lakini unapofikia siko sahihi huko.
Unatakaje?
Nataka niende na wewe.
Sitaki. Nenda na mama.
Mimi sitaki mama, nataka kwenda na wewe.
Na mimi nimesema sitaki, niko busy.
Basi kama mimi sio muhimu niache basi. Niache nijue tu siku, nipe uhuru wangu tu, nijue tu sina ndoa basi. Labda niseme hivyo. Kwa nini lakini wewe mwanaume?
Unahitaji uhuru wako. Nahitaji nikuache.
Ah ah.
Uwe free, si ndio? Ondoka.
Mume wangu, mimi sikukusudia hicho.
Ondoka ukitaka uhuru wako, ondoka, nenda, umezuiwa.
Mume wangu, mimi sijaruhusiwa kudai talaka, unalazimisha, lakini mimi sio kusudio langu kuomba talaka mume wangu. Kwa nini lakini jamani? Talaka mimi.
Asante sana, asante.
Bila shaka tunaweza kuanza. Mheshimiwa, tunapenda sana kusikia sauti yako ya matumaini. Karibu.
Mi nashukuru kwanza katika kuhudhuria kikao hichi kwa mwaliko wenu. Mi nasema tu nyie kamilisheni, ila tuna tatizo moja kati yetu sisi serikali na nyinyi madaktari wa tiba za asili. Ni hivi, nyinyi mnatumia vifaa vya uchunguzi ambavyo havijathibitishwa ubora wake na mashirika ya afya duniani. Hilo ni tatizo. Lakini pengine hata dawa ambazo mnawapa wateja wenu hazijakidhi viwango. Hilo ndio tatizo. Sasa endapo mtakamilisha hayo yote, sisi tutakuwa hatuna tatizo kufanya kazi na nyinyi na kila kitu kitakuwa sawa tu. Sio, nimeeleweka eh?
Dr. Hudu, wakati wako sasa ukamilishe. Karibu.
Nashukuru sana mheshimiwa, na tunafurahishwa na maneno yako. Labda nikuhakikishie tu ya kuwa sisi tumejipanga vyema, na ndio maana tumekuwa pamoja nanyi siku zote, tukifahamu kwamba yako mambo madogo madogo ambayo tunayakosea, na ni wajibu ninyi kama viongozi wetu wa serikali mpate kutuelewesha ili jambo letu liwe sawa sawa. Bila shaka tuko na mama yetu hapa ambaye na ninyi pia wengine wenu mnamfahamu, wengine hamumfahamu. Huyu mama ni mwakilishi kutoka katika jeshi la polisi. Tuliona ni vyema kuwa na kiongozi wa design hii ili kusudi atueleze na kutupa baadhi ya mipaka tusije tukakosea katika kulikamilisha jambo letu. Mama, ni wakati wako pia kusikia sauti yako ya matumaini nawe.
Asante dokta. Kwanza mimi nimeshukuru sana kwa hatua zenu nyinyi. Baadhi ya madokta wanaotoa tiba mbadala wanafanya sio vizuri, lakini nyinyi mnakwenda sawasawa na sheria vile inavyohitaji au serikali inavyohitaji. Nimefurahi sana. Kwa upande mwingine, sisi jeshi la polisi, wananchi wanatufikiria ndivyo sivyo, yaani wanatujaji vibaya, lakini sisi tupo kwa faida ya wananchi, tunawalinda wananchi na mali zao, na kitu kama hiki sio kibaya. Hata Mheshimiwa Rais sidhani kama atachukia hiki kitu, zaidi atatoa mchango zaidi kwenu nyinyi, kwa sababu mnasaidia kuwatibu wananchi wake. Sidhani kama kuna baya. Karibuni sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kukubali wito wetu, na naomba pia tuendelee kushirikiana bega kwa bega ili kukamilisha swala hili. Napenda pia niwashukuru nyote na pia niwatakieni jioni njema.
Mke wako amefariki. Ah, majuto dhidi ya nafsi yangu. Hakika hivi ndivyo maumivu yalivyo. Ah, mke wangu, hivi ni kweli umefariki? Hivi ni kweli mboni za macho yangu hazitakuona tena? Tambua, kauli yangu kwako ni amri na inahitaji utekelezaji.
Mimi ni mke wako. Tafadhali mume wangu, usipe nafasi mawazo yaje yakatawala moyo wako. Nipe nafasi ni mkeo. Usipe nafasi mawazo yaje yakatawala moyo wako. Nipe nafasi ni mkeo.
Kwa nini umeondoka na hali sina hata jema moja nililoliweka katika historia ya maisha yako? Ah. Nimeshakwambia niko busy. Nina mambo mengine ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Hivyo nimeakhirisha.
Sasa mume wangu, tumezungumza vizuri, tunaenda wote. Kwa nini leo unanifanyia hivi, unanigailishia hapa kwa yani
Hivi huelewi eh? Nimeshakwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Niko busy, nahitaji kuelekea na majukumu yangu mengine.
kwa mimi sina umuhimu. Hivi kwa nini wewe unataka mimi kila siku niwe mtu wa kulia? Lini nitakuwa na furaha ndoa yangu? Lini nitafurahia hii ndoa mimi? Eh? Ah. Yaani kila siku mimi nalia tu, kila siku sina hata amani na hii ndoa. Niko kila siku ni mtu wa kunyenyekea. Kwa nini lakini? Ndio wewe ni mume wangu, lakini unapofikia siko sahihi huko.
Unatakaje?
Nataka niende na wewe.
Sitaki. Nenda na mama.
Mimi sitaki mama, nataka kwenda na wewe.
Na mimi nimesema sitaki, niko busy.
Basi kama mimi si wa muhimu niache basi. Niache nijue tu siku, nipe uhuru wangu tu, nijue tu sina ndoa basi. Labda niseme hivyo. Kwa nini lakini wewe mwanaume?
Unahitaji uhuru wako. Nahitaji nikuache.
Ah ah.
Uwe free, si ndio?
Mm.
Nilikupa uhuru, hivi ni kweli umeondoka? Ni kweli mke wangu sitokuona tena? Hakika naijutia nafsi yangu kwa mabaya niliyotenda dhidi yako. Natamani niione sura yako mke wangu, niseme japo neno moja tu, nakupenda, pia unisamehe. Ah, majuto ya nafsi yangu.
Mke wangu, upo hai?
Karibu. Umetaka nife mapema yote hii?
Nini maana ya meseji hii?
Aliyefariki ni bibi wa kijijini ambaye wewe unamuita mkeo, na mama ameshatangulia msibani na Jamali.
Mke wangu, mke wangu, najua mimi kwako ni mkosaji. Nimefanya mengi sana mabaya juu yako. Sikuwa mtu mwenye huruma hata kidogo. Nilikuona kama mtu asiyekuwa na thamani mbele ya maisha yangu. Pia unaombe msamaha kwa Mola wangu kwa yale mabaya ambayo nimeyafanya juu yako. Niliamini umeondoka katika maisha yangu. Meseji ya kifo nilielewa tofauti. Ndipo nilipogundua thamani yako. Mke wangu, naomba unisamehe. Najua nastahili kuadhibiwa kwa makosa niliyofanya juu yako. Tafadhali mke wangu, naahidi kubadilika. Ninajutia, ninajutia yale niliyoyafanya. Ninajutia kumuudhi Mola wangu. Ninajutia kukukera na kufanya ukaishi bila ya amani. Majuto yangu ni ya kweli mke wangu. Naomba nisamehe.
Mume wangu,
Naomba nisamehe mke wangu. Na niombee pia kwa Mwenyezi Mungu msamaha.
mume wangu, mi wewe hujanikosea wala hukuwahi kunikwaza hata siku moja, bali matendo yako ndo alikuwa yananikwaza. Na wewe ni mume wangu, ni zawadi kutoka kwa Allah amenishushia. Madamu leo umebadilika, na imani Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu. Namshukuru kwa hili na kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mke wangu,
Nakupenda mume wangu.
nahisi nastahiki kuadhibiwa.
Usilie baba. Wale, tuliza nafsi yako. Sawa, nipo kwa ajili yako. Na kuahidi nitakuheshimu, nitatimiza ibada yangu ambayo Mwenyezi Mungu ameniandalia kuja kuishi nayo.
Leo ninapaswa kushukuru sana na kumshukuru Mungu kwa kunipatia mke mwenye thamani, anayetambua thamani ya msamaha, anajua kumwabudu, kumwomba na kumshukuru Mungu wake. Najua siku zote sala zako na maombi yako leo amenifanya niutambue moyo wangu. Nitakupa nafasi kama mke wangu katika maisha yangu.
Asante mume wangu.
Pia najivunia kupata mke kama wewe mwenye busara na hekima.
Hamida, bila shaka ni wakati wa kutimiza ahadi yako.
Ahadi?
Ina maana umesahau?
Basi sawa, nitanunua ushungi nitajifunga.
Haina haja ya kununua, mimi nakuzawadia ushungi huu hapa.
Mashallah, umependeza Hamida.
Mashallah. Hata wewe dadangu umependeza shemeji.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ya, wana nipitie sokoni lakini nikakumbuka nikuletee kitu kidogo mke wangu, manake unajua kiukweli mke wangu nilikuwa nimekata tamaa sana, na ndio maana nilikutoa katika thamani, sikuwa tena nikikuheshimu, lakini naona baada ya kujirejea hata Mwenyezi Mungu ametia baraka zake, manake majibu ya daktari juu ya ujauzito wako yamenifurahisha sana.
Inshallah. Asante mume wangu. Usijali, mimi sasa hivi sijisikii kula chochote, ila ukirudi huko kuna vile vitunda vinaitwa vibungo, unavijua? Hmm?
Gani?
Vibungo vitunda fulani kama vipera hivi, lakini vyenyewe vinabonyea hivi.
Oh, sawa, nimeshakumbuka.
Nataka vitamu.
Maadamu mke wangu niliahidi kujali na kuthamini, basi usijali, nitahakikisha napata.
Asante mume wangu, tumshukuru Mungu kwa yote, atatujalia.
Mke wangu Bilaila.
Dr. Hud Hud, umependeza.
Pendeza naye mke wangu.
Leo mashallah mume wangu.
Inshallah. Ah, inshallah.
Haya, bye.
Maana mimi nikikaa hapa bwana ntazidi kutazama.
Albayan Dua Center inakuweka pamoja na yule kijana aliyezaliwa na kukua kwa maajabu makubwa, Sheikh Sharif Said John Edward. Akiwa mtoto mdogo miaka 3 tu, alianza kuzitangaza sifa za Mungu na kuombea watu dua zilizojibiwa kwa haraka. Ajabu na karama zake zimetawala katika mataifa ya Afrika, Asia na dunia. Baada ya kurejea Tanzania na kuongea na maelfu ya Watanzania katika ukumbi wa PTA jijini Dar es Salaam, sasa ameanza rasmi kuhudumia kwa dua mujarab. Je, una matatizo ya majini, uchawi, ajira, biashara na maradhi sugu yaliyokutesa kwa muda mrefu? Njoo tumwombe Mwenyezi Mungu. Sharif anapatikana Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba namba 14. Kumbuka, kila siku za Jumapili kutafanyika dua kubwa ya kuangamiza majini, uchawi, husda na maradhi mbalimbali, na Alhamisi ni dua maalum kwa ajili ya riziki. Njoo tumlilie Mwenyezi Mungu na njoo tumuombe kwa pamoja. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0653 73 23 03.